Alamul juu, wananjaa ndugu zetu Waislamu. Alamul qatli, wanauawa ndugu zetu Waislamu. Alamul idhtihadi, na wanasikia uchungu ya kufungiwa, wamewekewa mipaka, wasivuke hapa wala wasende pale. Alamul hisar, uchungu wa kuzingirwa katika hali ya mtu hana faragha wala hana free wala hayuko sawa pale mahali alipo yeye. Wa hadha alhisar alladhi daraba alaihim min kulli janib, na huku kuzingirwa ndugu zangu Waislamu, ambapo wamezingirwa Waislamu kila upande. Wa ikhwanihim min almuslimina min hawlihim yanzuruna ilayhim, na wako Waislamu pambizoni mwao wanawatizama tu ndugu zao Waislamu, hakuna kitu wanafanyia, hakuna kitu wanasaidia. Maashira almuslimin, ghazatun ta'in wa ghazatun tastasrikh. Ndugu zangu Waislamu, GHAZAH inaumia, GHAZAH inapiga makelele kwa uchungu, lakini tunawaambia lakumullahu ya ahla GHAZAH, lakumullahu ayuha alatfal. Allah yuko pamoja na nyinyi ndugu zetu wa GHAZAH, na Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na nyinyi enyi watoto wa GHAZAH. Ya man tamutuna ju'an, enyi munaokufa kwa ajili ya njaa, enyi munaokufa kwa ajili ya kiu. Tizama leo baadhi yetu, baadhi ya nchi za Kiislamu, baadhi ya Waislamu, namna yalivyojaa majumba yao kwa chakula. Undhuru, angalieni ndugu zangu Waislamu, ila thallajatiha, mafriji yao na mavyumba yao, kaifa zdahamat, vipi imejaa kila aina ya fruti iko ndani, kila aina ya kinywaji kiko mbali, na kila aina ya chakula. Thumma taammalu, kisha zingatia ndugu yangu Muislam, ahwala ahlina fi ghazati almuhasara, ndugu zetu walioko GHAZAH ambao kwamba wamezungukwa. Hebu taamal kwamba wewe umekaa na chakula chako na kinywaji chako, vipi ndugu zetu kule wanakufa kwa sababu ya njaa? Taamal ndugu yangu Muislam. Tena Waislamu hawa, kaifa yataghadha ba'dhum ala awraqi ash-shajar, vipi wanakula baadhi yao majani ya miti. Hii ndio hali iliyofikia. Njaa imewauma, njaa imewakaba mpaka wakafika katika hali ya kula majani ya miti. Kam min ummin fi GHAZAH, wangapi katika mama walioko GHAZAH wanaoneshwa mama wale, yandhuruna, wanawatizama, tandhuru fi a'yuni atfaliha, mama yule anamtizama mtoto wake, hajui la kumfanyia, njaa inamuuma, mama yule hana usaidizi wa kumfanyia mtoto kama yule, illa dumuu, isipokuwa machozi tu yanamtoka. Mmoja katika mababa alisimama akasema, auladi jami'an matu wa hum jua. Allahu akbar. Auladi jami'an matu wa hum jua, watoto wangu wote wamekufa kwa sababu ya njaa. Amezuia mtoto, amesubiri mtoto mpaka imefika hali ameondoka kwenye dunia hii, ana njaa. Madha sanaqulu lillah. Ndugu yangu Muislam, vipi sisi tutakwenda kumjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala pale atakapokuuliza, mja wangu alipokuwa na njaa nini ulifanya? Ulimsaidia na nini? Kwani hukusikia kwamba mja wangu alikuwa na njaa, alikuwa na shida, nini ulimsaidia? Ndugu yangu Muislam, ummi matat wa hiya jaiha. Binti mmoja amesimama akasema, ummi matat, mamangu ashakufa, wa hiya jaiha, na yeye kana njaa, ameshika tumbo, anasugua tumbo lake, amelala hapo, hana la kufanya. Mama kashakufa na yeye ana njaa. Ayamun ma'duda ma dakhalat luqmat, wanasema masiku yamepita, masiku kadhaa, wallahi hakujaingia kwenye mdomo wake wala kwenye tumbo lake chakula. Masiku yanapita, hakuna chakula wala kinywaji. Qala sallallahu alayhi wasallam, laysa almu'min alladhi yashba'u wa jaruhu ja'i'un ila jambi, hajakuwa muislam, hajakuwa mu'min wa kisawasawa yule atakayeshiba, wajaruhu ja'i', na yuwajua kwamba pana jirani yangu ana njaa, ila jambi, amelala hali ya kuwa ana njaa, yeye ameshiba. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotiwa katika kuzingirwa, yeye wa ala atba'ihi wa ala bani Hashim, turidu ila shi'bi Abi Talib, akachukuliwa Mtume sallam na wafuasi wake wakatiwa katika pango la Abu Talib, mtaa na shimo au pango la Abu Talib, wakatiwa ndani 3 sanawati, miaka mitatu, Hakuna kutoka, hakuna kuoa kwao wala wasiowe kwenu, hakuna kuwapelekea chakula, hakuna kufanya biashara na wao, miaka mitatu. Hatta akalu min shiddati aljui awraqa ash-shajar, mpaka wakala katika shida waliokuwa nayo ndani ya pango hii miaka mitatu. Awraqa ash-shajar, wamechoka masahaba, njaa imewabana mpaka wakafikia hali kukata miti kula kwa sababu ya njaa. Fajaa ahadun, akaja mmoja, ahadul kufari, mmoja katika makafiri, Zuhair ibn Abi Umayya, kafiri huyu, akaja akasema, ya ma'shara Quraish, anakulu wa nashrabu wa nalbasu wa banu Hashim halka. Hivi sisi tumekaa hapa tunakula, tunakunywa, tunavaa, Banu Hashim wanaangamia kwa njaa. Wallahi la akuudu, sitokaa chini hapa niliposimama mpaka mkataba huu adhalima uvunjwe. Mkataba dhalima, ulikuwa kuna mkataba umewekwa kwamba wafanywe namna hiyo. Akasema wallahi sitokaa chini mpaka huu mkataba waliowekewa Banu Hashim, waliowekewa hawa, uvunjwe mkataba huu. Wa huwa kafir. Ndugu yangu Muislamu, huyu kafiri. Vipi wewe Muislamu ambaye wajua Muislamu ana hali ya dhiki, Muislamu ana hali ya unyonge, nini utamjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu Waislamu, mal wajib, suala la kujiuliza, mal wajib alaina an nuqaddimahu min ajli ikhwanina, nini cha kuwatanguliza ndugu zetu Falastini? Nini cha kuwatanguliza ndugu zetu walioko GHAZAH? Fa aina nahnu min qawli rabbil alamin, tuko wapi sisi na hii aya? Tuko wapi sisi na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa inistansarukum fi din fa alaykumun nasr, watakapoomba msaada ndugu zenu katika dini lazima muwasaidie. Fa alaykumun nasr, wasaidieni wanaoomba msaada. Wa inistansarukum fi din, katika dini. Aina dini, iko wapi dini yetu na wao? Ndugu zangu Waislamu, aina almurua. Sasa kama huna dini, aina almurua, huna huruma. Wapi utu wako? Wapi huruma yako ndugu yangu Muislamu? Wa in istansarukum fi din fa alaykum an-nasr. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, na ndugu zenu wanapoomba msaada, wanapotaka msaada ambao katika dini, fa alaykum an-nasru, wasaidieni. Hal tarkuhum min ad-din, je, kuwawacha ndugu zetu wa GHAZAH ni katika dini? Bila ghadha hawana chakula, bila ma hawana maji, bila dawa hawana dawa, bila kahraba hawana umeme, mchana usiku giza. Je, min ad-din, min al-murua? Ndugu zangu Waislamu, annasu yatasaqatuna, annasu yatakasatuna, yatasaqatuna fi shawari'i waturuqati min shiddati al-ju'. Wallahi ndugu zangu Waislamu, watu wanaanguka barabarani kwa sababu ya njaa, wanaanguka manjiani min shiddati al-ju', njaa imemzidi hata kutembea hawezi. Aina alalamu alislami, wako wapi ndugu zetu Waislamu? Uko wapi ulimwengu wa Waislamu? Wako wapi nchi za dai za Kiislamu? Hali hii imewafikia ndugu zetu. Leo Muislamu ameanguka kwa sababu ya njaa. Qala Allahu Ta'ala, innamal mu'minuna ikhwa. Ndugu zangu Waislamu, Allah asasema kitambo, hakika waumini waliosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah na ana aqida nzuri, ikhwa, hao ni ndugu. Waqala ta'ala, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hakika umma wenu huu umma ni mmoja tu. Waqala sallallahu alaihi wasallam, almuslimu akhul muslim, Muislamu ni ndugu ya Muislamu. Tuko wapi na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Waqala alayhi salatu wasalam, almu'minu lilmu'mini kalbunyan yashuddu ba'dhuhu ba'dha, Muislamu kwa Muislamu mwenzake kama jengo vile latiliana nguvu, jiwe hili kwa jiwe hili. Ndio Uislamu ulivyopigwa mfano wake. Mathalu almu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalu aljasad alwahid, mfano wa Islam kupendana kwao, kuhurumiana kwao, kusikitikiana kwao ni kama mfano wa mwili mmoja. Mwili unapoumwa na kiungo, basi mwili mzima utakesha kwa sababu ya homa. Kikucha tu kinachokuuma, lakini utasikia mtu leo hali si nzuri. Nini? Kucha ndogo tu ya muuma, lakini mwili mzima umeshirikiana kwa homa kwa sababu ya kiungo kimoja. Vipi atakapokuwa Muislamu? Ndugu yangu Muislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala yasema katika hadithi al-Qudusi, atakuuliza siku ya Kiyama, ya abdi istat'amtuka falam tut'imni Nilikuwa na njaa, mbona hukunilisha ewe mja wangu? Allah subhanahu wa ta'ala akuulize, ewe mja wangu, nilikuwa na njaa, mbona hukunilisha? Utamwambia, ya Rabbi, fakaifa ut'imuka wa anta rabbul alamin, vipi nikulishe wewe na wewe ndiye Mola wa ulimwengu mzima? Atakwambia, ama alimta anna abdi fulan, hivi wewe hukusikia, hukujua mja wangu fulani alikuwa na njaa, nini ulimsaidia? Hukujua kama ungempa chakula yeye ungenikuta mimi hapo? Nini utamjibu Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu Waislamu, tasaddaq, toa sadaka bi ikhwanika almuslimin bilqadari alladhi tastati'u. Toa sadaka, toa kwa ajili ya Allah, kuwapa ndugu zako Waislamu kwa kadri ya uwezo Allah aliyokupa. Madha sanaqulu lillah, uliza sala hii, vipi utamjibu Allah subhanahu wa ta'ala? Hunaka man yastati'u an yusila almusaadati bikulli amanin. Kuna watu ndugu zangu Waislamu waaminifu, iko njia ya kuwafikishia ndugu zetu Waislamu msaada kwa kila hali ambayo kwamba ni waaminifu wako, na namba ziko na njia ziko. Nini uliwasaidia ndugu zako Waislamu bikulli amani? Kwa hivyo ndugu yangu Waislamu, fabdul juhdak waqaddim mastata'ta, toa ulichonacho, fanya bidii yako, litakuna ma'adhuran inda Allah, ili upate udhuru mbele ya Allah. Allah, nilifanya hivi kwa kadri ya uwezo wangu. Ya Rabbi, nilitoa hichi kwa kadri ya uwezo wangu. Umepata udhuru. Nini utamjibu ikiwa huna udhuru? Qala sallallahu alayhi wasallam, ittaqun nara walau bishiqqi tamra. Ittaqun nara walau bishiqqi tamra, uogope moto wa Allah japokuwa ni kwa ubale watende. Bimaana ogopa au fanya kheri yoyote, hata kama ni ndogo, fanya, ndio uwezo wako. Lakini useme mimi nitafanya nini, changu ni kidogo, changu ni kichache, watu wana vingi. Hicho hicho ulicho nacho. Wa iyyaka an tabkhal, jiepushe usije ukafanya ubakhili. Wacha kuzuia ndugu yangu Islam. Wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi, anayefanya ubakhili ajifanyia nafsi yake, humfanyii mwingine. Wallahu alghani wa antumul fuqara, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye tajiri, wewe ni fukara tu mbele ya Allah. Hata kama wajiona wewe tajiri, hapa tu mbele ya Allah wewe ni fukara, mina yatu lolote. Wallahu alghani, Allah ni mkwasi, ni tajiri. Wa antumul fuqara, na sisi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mafukara.